Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Bula Second katika eneo la Kipini, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mama yetu kutoka Mombasa, kutoka katika eneo la Ganjoni. Na mama yetu huyu ndiye yule yule mama yetu ambaye aliweza kuniita katika eneo hilo la Ganjoni na akanifadhili au na akanipa ufadhili wa visima viwili. Kisima kimoja tukasema tutakianzisha katika eneo hili, na kisima cha pili insha Allah tutakwenda kuwaonesha baada ya kuondoka hapa, tayari kishakamilika katika eneo la Hindiwa karibu na Wito. Kwa hivyo tutapenda tumwambie mama yetu, umefanya jambo la kheri, kwa sababu mahali hapa hapa ndipo mahali ambapo wanati wa hapa walikuwa wakilia hawana maji, na hivi ndivyo tunavyofanya sisi. Hatuendi kwenye mji wote au kijiji chochote au hospitali yoyote au madrasa yoyote au mahali popote, hatuendi kupeleka ufadhili ila baada ya kupata maombi au kutufikia maombi kutoka eneo kama lile, kutoka kwa wanati au wenyeji wa eneo kama lile. Kwa hivyo tulipopata ombi la kuwa katika eneo kama hili kuna uhaba wa maji, ndipo maana tukawa mara kwa mara tunafunga safari kuja katika maeneo kama haya kwa minajili ya kuja kulitekeleza au kutekeleza amri au ombi kama hilo la kutoka maeneo kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa kama chama na Sauti ya Vijana kutoka eneo hili la Kipini. Hili ni sehemu ya Bula Second. Sisi tuliunda kikundi kupitia kuangalia hizi channel za Abu Shuraim anavyosaidia watu. Kikundi kama hiki tulipokiunda, tukaja sehemu hii, kuna ndugu zetu waliposikia kwamba kuna vijana town wameunda kikundi cha kusaidia watu, wakalalamika kwamba hawana kisima hapa msikitini. Tukatoa klipu yetu tukamtumia Abu Shuraim. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ombi letu limetimia kama Sauti ya Vijana. Wakaja mafundi wakaja kufukua kisima kama mnavyoona leo, huduma ya maji inatoka ni kusema alhamdulillah. Na watu wote kila alochangia kupitia kwa Abu Shuraim, inshallah sote Allah tatulipa, kwa sababu sote tunatafuta thawabu. Hakuna mtu anatafuta malipo kupitia kwa mtu yoyote, sote tunatafuta thawabu. Sisi Sauti ya Vijana ni watoto kutoka hapa Kipini, na niko na wenzangu wengi sana kama mnavyoona. Na hii ni sehemu ya Kipini, hakuna mtu yoyote anaweza saidia katika mambo ya majanga isipokuwa ni sisi Sauti ya Vijana turekodi na sisi tumtumie Abu Shuraim. Na Abu Shuraim hana pesa ya mfukoni yake. Abu Shuraim naye pia ni mtu wa kuchangia. Lakini twasema kwa ustadhi wetu Abu Shuraim asivundike moyo, kwa sababu changamoto zinazotupata sisi kama Sauti ya Vijana, watu kutukejeli, maneno mengi sana, lakini sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu. Na tunamwambia pia ustadhi wetu Abu Shuraim, mambo yote ambayo yatatokea katika mitandao ama watu kumkejeli, Abu Shuraim haendi kwa kichwa chake ama kwa fikra zake, kwa sababu Abu Shuraim Kipini hakujui. Abu Shuraim ni Sauti ya Vijana ilimpigia simu kwa majanga ya moto na majanga haya mradi wa maji. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu, mama yetu aliotoa msaada, inshallah Allah atakulipa, na tuzidi Waislamu tushikane hivi hivi, kwa sababu eneo kama ile ya Tana River, haswa sisi watu wa Kipini, hakuna yoyote anaweza kutusaidia katika mambo ya majanga isipokuwa ni ustadhi wetu Abu Shuraim. Inshallah Allah atatulipa na sote Mungu atatulipa. Karibu ustadhi, wapi? Ustadhi, karibu tu, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mahmud Ali na ni mtu ya Bula Nazi. Kwa asante kwa Bula Second. Kwa asante sana. Tuna hamu ya maji. Tuna hamu ya maji na msikiti. Maji ni hayo peke yake, hii mji hii yote ni hii peke yake. Na tunaombewa atupate maji kwa hii hawa ambaye watu wanatusaidia ni Waislamu, na nataka atusaidie kama wengine. Ni hayo tu, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Once again we are here in Kipini Bula Second in commemoration for the opening of a new borehole that was donated by our mom wherever you are. We are so much grateful for that selfless heart that you have towards extending your able hands in assisting these vulnerable communities. We are so much grateful For all this that you've done unto us, wherever you're always doing to us, wherever you are, everywhere across the country. Because this borehole is going to take these people a long way in supply of water. And for every single sip they'll be taking, may it be a blessing from Allah towards your life eternally. May Allah grant you more years on this earth to live on long, such that you can keep on serving Him and keep on extending towards supporting these needy, vulnerable communities. May you live long all through your life, and may for all those our brothers and sisters who are gone, may their souls rest in peace eternally. May you live long, and may Allah bless you abundantly with eternal life. Assalamu alaikum.
Sasa tunaona kwenye twaje madrasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.